إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له داع إلى رضوانه، واشهد أن محمدا عبده ورسوله مخرج الناس من الظلمات إلى النور. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. اللهم إنا نعوذ بك من البدع والضلالات، اللهم آمين. إخوة الكرام، أولا أوصيكم ثم أوصي نفسي بتقوى الله سبحانه، ولقد فاز ونجا المتقون. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hutuba yetu ya Ijumaa ya leo tutakumbushana juu ya unwan fafirru ila Allahi bitauba, kimbilieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutubia. Ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia watubu ila Allahi jamia, tubieni mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala nyote. Ayuhal mu'minun, enyi waumini, la'allakum tuflihun. Kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala huenda mtafaulu. Kutubia huko ndo kufaulu. Na Allah subhanahu wa ta'ala amefungua milango ya tauba, kama vile ambavyo daima amewaachia nafasi wale wenye kumuasi waweze kutubia na waweze kutaka msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, pale aliposema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Sema ewe Muhammad, waambie enyi waja wangu, alladhina asrafu ala anfusihim, wale ambao wamefanya maasi mpaka wamepindukia, wamefanya israfu ya maasi, wakajikatikia tamaa kwenye nafsi zao, waambie la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala, tubieni mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yote. Ndugu zangu katika iman, maneno aliyosema Sahal ibn Abdillahi At-Tustari rahimahullahu ta'ala, alisema al-aswi sakran, mwenye kufanya maasi wakati huo ni mlevi, ni mlevi wa maasi, amelewa wakati anafanya maasi. Walmusirru halik, na atakayeendelea kuyafanya hayo maasi kwa sababu ni ulevi ataangamia na hayo maasi. Wadhunubu awaqibuha wakhima ala sahibiha, na madhambi mwisho wake ni mbaya kwa yule anayefanya madhambi. Katu hata mara moja hauwezi ukawa mwisho wa madhambi ni uzuri. Madhambi ya aina yoyote yale ukiyaendekeza mwisho wake ni mbaya. Ala sahibiha, kwa yule anayeyafanya madhambi, wa ala ghairihi min alibad, Na hata kwa wengine. Yale madhambi yanakuwa ni mabaya kwako na mwisho wake ni mbaya, lakini madhambi hayo unaoyafanya yasitosheke yaishie kwako, yatahamia mpaka kwa wengine. Ule ubaya unaendea na unaendelea ule ubaya. Ma'al mithali taktadhi al-maqal. Masalan, ukaendekeza madhambi ya zinaa, raha zako ndo zinakufanya ufanye zinaa. Hiyo zinaa haitokuathiri wewe peke yako, itaathiri na wengine. Ukapata maradhi ya zinaa, wengine watahangaika kukuhangaikia wewe, watakuuguza, watakuhudumia kwa kila namna. Ina maana umewatesa na wenzako kupata ile tabu. Ukapata kizazi cha zinaa, mtoto wa zinaa anaishi kwenye maisha akijua kwamba mimi ni mtoto wa zinaa. Ni athari mbaya ambayo umeiacha kwenye kizazi, yani si kwako peke yako ulofanya zinaa, na mpaka kwenye kizazi kitakachopatikana. Haya ni madhambi ya zinaa. Madhambi ya riba kwa dhalika yanakufanya wewe unafilisika kama vile madhambi ya zinaa yanayomfilisi mtu. Sasa mwisho wake ni mbaya, sio kwako wewe unayefanya, na hata kwa wenzako, jamaa zako, ndugu zako, wazazi wako, minal ibadi wal bilad, mpaka kwenye mji unaoishi wewe unaharibika kwa maafa tofauti tofauti. Sio tu akaishia kwa watu wadawabu, hata wanyama wanaangamia kwa madhambi ulioyafanya wewe. Hata wanyama, hata wadudu wanaumia kwa madhambi, bishuumi bani Adam, kwa madhambi ya mwanadamu. Wa inna tuyura latamutu biljui fi ikariha ala shuumi bani Adam, mpaka ndege wale wanafia kwenye viota vyao kwa njaa kwa sababu ya madhambi yanayofanywa na wanadamu. Ndugu zangu katika imani, madhambi wa sababu dhunubi wal maas, na sababu ya madhambi na maasiya, sababu kubwa ni nini? Huwa hawanu la asi ala Allah. Yule anayefanya maasiya hajaona thamani ya Allah, akamdogesha Allah kwamba Allah kwake si chochote. Kwa hiyo akafanya hayo maasiya, kama qala Abu Suleiman Ad-Darani rahimahullah, kama alivyosema Abu Suleiman Ad-Darani kwamba yoyote mwenye kufanya maasiya si kwamba kafanya maasiya kwa sababu ni matamu, hapana. Amefanya maasiya kwa sababu hajaona thamani ya Allah, hajaona ukubwa wa Allah, hajaona uwezo wa Allah. Laiti angelitambua uwezo wa Allah kwake yeye asingefanya maasi, hata kama yawe ni matamu kiasi gani. Ndio maana Abdullahi Sahal ibn Abdullahi Tustari akasema al-asi sakran, anayefanya maasi amelewa, hajui hata ukubwa wa Allah wala uwezo wa Allah, hajui hata adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yoyote anayefanya maasi si kwa ladha ya maasi, anafanya maasi kwa sababu hajui kima ya Allah subhanahu wa ta'ala kwake yeye. Akatuambia Suleiman, Abu Suleiman ad-Darani, inama hanu alayhi fa'asawhu, hawajampa Allah hadhi yake na nafasi yake wakamuasi, kwa sababu hawajaona ukubwa wake wakamuasi. Walau karamu alayhi lamanaahum, laiti wangemkirimu Allah wakaona ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala, ingeliwazuia wao kufanya maasi. Siku moja nikiwapa watu mfano, nawaambia hivi, yule zani laiti akasema, anayefanya zina akasema bismillah Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana, ataiacha zina, la taraka zina. Kama tunavyofanya tendo la ndoa kwa wake zetu, tunaomba dua hii, mzinifu ajaribu kuiomba dua hii kama atafanya zina, la taraka tamaman. Kwa nini afanye zina? Kwa sababu akasahau hata maneno haya, hajamtaja hata Allah subhanahu wa ta'ala. Walau dhakara Allah la taraka al-ma'siya, laiti angelimtaja Allah angeacha maasiya. Miongoni mwa maafa ya madhambi, min afatiha adh-dhulm, ni udhalili. Ukifanya maasiya hakuna kinachokupata zaidi ya udhalili. Kama qala Al-Hasan Al-Basri rahimahullah, amma wallahi la in watiyat ar-rijali aqabahum inna dhulla al-ma'asi la fi qulubihim wa laqad aba Allahu an ya'siyahu 'abdu illa adhalla. Anasema Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, naapa kwa Allah, hakika laiti watu ili waweze kupata utukufu waondokane na udhalili kwenye shingo zao, hakika ya maasiya la fi qulubihim, maasiya yanakuwa kwenye nyoyo zao, ndiyo yakawadhalilisha wakawa ni watu dhalili. Walaqad aba Allah an yasiyahu abdan illa adhalla, Allah amekataa, haijawa kwa mja yoyote akamuasi Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa Allah anamdhalilisha mtu huyu. Ukifanya maasiya Allah anakudhalilisha. Maasiya ya aina yoyote yale, ukifanya maasiya Allah anakudhalilisha. Na miongoni mwa maafa ya madhambi at-takdiru al-ahwal, watu kuishi kwenye maisha mabaya, maisha ya dhiki, maisha ya tabu, matatizo chungu mzima. Kama qala Al-Fudail ibn Iyadh, Fudail ibn Iyadh rahimahullahu ta'ala akasema, inni la a'si Allah fa'arifu dhalika fi khuluqi dabati wa jarati, mimi namuasi Allah subhanahu wa ta'ala, nafanya maasi ya kwa siri, nimejificha, hakuna anayeniona, lakini naenda kukuta tabia za maasi niliyoyafanya yako kwenye tabia ya mnyama wa nyumbani kwangu, lakini nakuta maasi niliyoyafanya nje na yakuta kwenye mtumwa na mfanyakazi wa nyumbani kwangu. Yaani wao umemuasi Allah kwa siri, unakuja nyumbani kwako unakuta hata ng'ombe wa nyumbani kwako anataka kukupiga na mapembe yake, anarusha teke, anakurushia mateke ng'ombe wa nyumbani kwako. Unafanya maasi ya nje, unakuja kuyakuta nyumbani kwako, paka wa nyumbani kwako anaiba samaki, na wakati siku zote haibi, kwa sababu wewe umefanya maasi nje. Umefanya maasi ya nje, unakuja kukuta hata yule mfanyakazi wa nyumbani kwako anafanya maasi na watoto wako. Au unamwamrisha fanya jambo fulani, anakwambia sifanyi, kwa sababu wewe umefanya maasi nje. Yaani athari inapatikana mpaka ndani ya nyumba yako kwa sababu ya maasi uliyoyafanya nje, ulikuwa umejificha huko peke yako. Mtu anakwambia nimeng'atwa na paka wa nyumbani kwangu, panya amekula vidole. Inakuwaje unaliwa vidole na panya? Ulipaka mafuta au ulipaka nini? Mafuta gani ulioyapaka wewe? Ni nyama au ni nini? Mpaka panya anakula vidole vyako, kwa sababu ulifanya maasi ya nje yakaingia mpaka ndani kwenye nyumba yako. Qala Abu Sulaiman ad-Darani, Abu Sulaiman ad-Darani akasema, man aswa man safa sufiya lahu, atakayejitakasa akawa ni msafi anatakaswa na Allah, anakuwa ni msafi katika jamii pia, hata kwenye familia yake anakuwa ni msafi. Waman kadara kudira, na yoyote yule atakayejichafua anachafuliwa. Yaani ukijichafua wewe unachafuliwa, unakuwa ni mchafu, mchafu hata kwenye jamii. Waman ahsana fi lailatihi kufiya naharahu, yoyote atakayefanya vizuri wakati wa usiku analindwa na Allah wakati wa mchana, anatoshelezwa, anakuwa na ulinzi na hifadhi, anahifadhiwa mchana. Waman ahsana fi naharihi kufia fi lailihi, na atakayefanya vizuri wakati wa mchana anahifadhiwa wakati wa usiku na Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa fanya vizuri mchana ili uhifadhiwe usiku. Fanya vizuri usiku ili uhifadhiwe mchana. Lakini pia miongoni mwa maafa ya madhambi, tasallutul ashrar ala almudhnibi wal as. Shari zinamwangukia yule anayefanya madhambi na anayefanya maasi. Shari zinakuangukia wewe. Kama alivyosema Fudail ibn Iyadh rahimahullahu ta'ala, anatuambia qala Allahu azza wa jalla, idha aswani man ya'rifuni salattu alayhi man la ya'rifuni. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi, atakayeniasi mimi anayenifahamu, akiniasi mimi yule anayenifahamu kwamba mimi ni Mola wake akaniasi, mimi nitamsalitisha, tamletea adui ambaye yeye hamfahamu. Umemwasi Allah, wewe si unamfahamu Allah? Amekukataza kufanya moja mbili tatu, ukafanya. Allah anakuletea adui ambaye wewe ulikuwa humjui. Mara amekuletea magonjwa ya sukari, unaanza kuzuiliwa kula baadhi ya vyakula. Mara amekuletea magonjwa ya shinikizo la moyo, la damu, unaanza kupata tabu naye, mali zako zinateketea kutibu mwili. Mara amekuletea maradhi ambayo hata vyakula vyote unanyimwa kula wewe. Una mali zako lakini hauzitumii. Unashindwa hata kutumia pesa ulizozitafuta wewe mwenyewe kwa sababu ulimuasi Allah unayemfahamu. Allah anakuletea adui usiyemfahamu wewe. Anakuletea yule ndo anakuwa ni adui yako ambaye wewe ulikuwa hujui kama utapatwa na adui huyo. Umemuasi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akaziba kibofu cha mkojo, unashindwa hata kujisaidia haja ndogo. Adui ambaye ulikuwa humtarajii kwenye maisha yako kwa sababu ya kumwasi Allah subhanahu. Na unaweza usitambue kwamba hii ni adhabu kwa sababu ya yale maasi niliyoyafanya. Utachukulia tu ni ugonjwa wa kawaida kwa sababu hujui uliyemuasi ni nani. Lidhan, shari inakuangukia. Tena Allah anakuletea adhabu ambayo wewe ulikuwa huitarajii kwa sababu umemuasi unayemfahamu, akakuletea adui usiyemfahamu wewe. Lakini pia athari za madhambi ni halaku dawab, kuangamia kwa wanyama ni athari za madhambi yako. Na hii ni hadithi aliyoipokea athari ya hadithi aliyoipokea Abdullah ibn Mas'ud, Abu Abdurrahman, sahibu na'lai rasuli wasiwak. Anatuambiaje? Asema kana al-ujalu, kana al-ju'alu, kana al-ju'alu, walikuwa wale ja'ala ju'ula. Ja'al ju'alu ni jamu, ni wingi wa mdudu mmoja anaitwa, wanamuita nani yule kilamba utope yule, anakusanya uchafu, anaviringisha kama kampira, anaanza kutembea nayo kinyume nyume, anafahamika. Anasema mdudu mweusi, rangi yake ni nyeusi yote, anatembea na uchafu, anaviringisha kama mpira, anatembea kinyume nyume, anaitwa ju'ula. Wingi wake ni ju'al. Akatuambia kada alju'alu ay yu'adhaba fi hujurihi bidhambi ibn Adam, wamekaribia hawa wadudu pia kuadhibiwa kwenye mashimo yao kwa sababu ya madhambi aliyoyafanya mwanadamu, kwa sababu ya madhambi aliyeyafanya mwanadamu. Lakini pia waqala Yahya ibn Abi Kathir rahimahullah, Yahya ibn Abi Kathir akasemaje? Marra rajulun amara rajulun bil ma'ruf, kuna mtu mmoja aliamrisha mema, wanaha anil munkari, na akakataza maovu. Katika kuamrisha mema na kukataza maovu, faqala lahu rajulun alayka binafsika, wewe acha kuamrisha watu mema na kukataza maovu, iamrishe nafsi yako peke yako, achana na sisi. Alaika binafsika, wewe amrisha nafsi yako, achana na sisi. Fa inna dhalima la yadhurru illa nafsa, akamwambia hakika ya dhalimu hawezi akadhuru isipokuwa anaidhuru nafsi yake yeye, madhara hayahamii kwetu. Faqala Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, Abu Huraira radhi za Allah ziwe juu yake akasema, kadhabta, umesema uongo wewe. Madhara ya aswi hayamuendi aswi peke yake, bali yanahama mpaka na kwa wengine katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia, wallahi alladhi la ilaha illa hu, na hapa kwa Allah ambayo hapana anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye peke yake. Thumma qala walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa Allah yule ambaye nafsi yangu iko kwenye mikono yake, innal hubara latamutu hazalan fi wakriha bidhulmi dhalim, hakika ndege wanakufa na njaa kwenye viota vyao kwa sababu ya dhulma aliyoifanya dhalim. Ndege wanaangamia kwa sababu ya dhulma aliyoifanya dhalim, wanatoka wanatafuta chakula wanakosa, wanakufa na njaa kwa sababu ya madhambi ya mwanadamu. Wadudu wanatafuta chakula wanakosa kwa sababu ya madhambi ya wanadamu. Pia vile vile qala Thumali wa Yahya bin Salam, Thumali pamoja na Yahya bin Salam rahimahumullah wakasema, yahbisu Allahu al-matara fayahliku kulla shay. Kwa madhambi hayo anayoyafanya mwanadamu, Allah anazuia mvua, mvua isinyeshe, alafu kinaangamia kila kitu. Allah anazuia mvua, kinaangamia kila kitu kwa sababu ya madhambi aloyafanya mwanadamu. Sasa hivi unapoona hali ya hewa ilivyobadilika, kila watu wakitizama asubuhi, wakiamka wanaangalia mawingu, kuna dalili ya mvua au hakuna, lakini hawajiulizi kwa nini mvua isinyeshe. Kwa nini? Mbona Allah ametuahidi akatuambia, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wayumdidukum biamwalin wa banina wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara. Allah mwenyewe atuambia istaghfiru rabbakum, mtakeni Mola wenu msamaha. Mkiona hali za namna hii, mjue matatizo ni nyinyi, nyinyi ndio mwenye makosa. Istaghfiru rabbakum, mtakeni Mola wenu msamaha. Yursili samaa alaykum midrara, Allah atakuteremshieni mvua za kufuatana kutoka juu mbinguni. Wayumdidukum bi amwali wa banina, atakupatieni nguvu kupitia mali na watoto. Wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, atakujalieni mabustani na mito yenye maji ya kutosha. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Kwa hiyo tunapoona hali ya namna hii, tusijiulize kuna nini, tuulize kwenye nafsi zetu, tumefanya makosa gani? Je, tumetubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Je, tumemkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala? Tumemuomba Allah msamaha? Si ndio sasa ndio chanzo cha kuangamia kwa wanadamu wenyewe, cha kuangamia kwa wanyama, cha kuangamia kwa wadudu, kwa sababu ya haya madhambi ya wanadamu. Yahbisu Allahu al-matar, Allah anazuia mvua kwa sababu ya madhambi yenu. Irji'u ila rabbikum, rejeeni kwa Mola wenu. Na hasa mkiwa ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, rejeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fafirru ila Allahi bitauba, kimbilieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutubia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, udu rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wa kafa, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i al-mustafa wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Miongoni mwa maafa ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, tuslabu al-ilmu nafi', elimu yenye manufaa inaondoka. Watu wanasoma lakini elimu hazina manufaa. Watu wanasoma lakini elimu hazina baraka kwa sababu ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, Allah subhanahu ja'ala mimma yuaqibu bihi an-nas ala dhunub, Allah amejalia miongoni mwa yale anayewaadhibu watu kwa madhambi wanayoyafanya, tasallubul huda wal ilmi nafi', anawanyang'anya uongofu na elimu yenye manufaa kwa sababu ya maasi. Fafirru ila Allahi bitauba, kimbilieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya tauba. Limadha? Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anatuambia adhambu alladhi yadhurru sahibuhu, dhambi ambayo inamdhuru mtu, Inayempatia madhara mtu huwa ma lam yahsulu minhu tauba, ni ile dhambi ambayo mtu kafanya na hajatubia. Hiyo ndio inakudhuru. Ukafanya dhambi na haujatubia kwenye dhambi hilo, inakudhuru ile dhambi. Amma ma hasala minhu tauba, ama ile dhambi uloifanya kisha ukatubia, faqad yakunu sahibuhu ba'da tauba afdalu minhu qabla al-khati'a. Yawezekana yule aliyefanya dhambi kama atatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na akajuta kwa kufanya dhambi lile, anaweza akawa ni mtu bora hata kuliko pale alivyokuwa kabla hajafanya lile dhambi. Anaweza akawa ni aula nas hata kuliko alivyokuwa kabla hajafanya dhambi, kwa sababu amejitambua, ameona nimemkosea Allah, sitarudia tena. Kama qala baadhi salaf, kama vile ambavyo baadhi ya wema waliotangulia wamesema, kana Daud alayhi salatu wassalamu ba'da tauba ahsanu nnasa minhu halan qabla alkhati'a. Alikuwa Daud alayhi salatu wassalam kabla hajafanya kosa, baada ya kutubia akawa ni mtu mwema hata kabla kushinda kabla hajafanya lile kosa. Daudi akawa ni mtu mwema baada ya tauba, akawa ni mzuri zaidi kushinda alivyokuwa kabla ya kufanya lile kosa, kwa sababu ashatambua. Walau kanat at-tauba min al-kufri wal-kaba'ir, kama itakuwa tauba hiyo kutokana na ukafiri au kwenye madhambi makubwa ukatubia. Kwa nini? Fa inna as-sabiqina al-awwalina min al-muhajirina wal-ansar, waliyetangulia wale wa mwanzo muhajirina na maansari kabla ya Uislamu wao, ambayo sasa hivi wanahesabika ni katika khiyarul annas, tena ni katika khulafa, wengine wanaingia katika khulafaul arba'a baada al-anbiya, wanakuwa ni watu makhalifa baada ya manabii. Innama swaru kadhalika bitaubatihim, wamekuwa ni watu wema zaidi kwa kutubia kwao. Ina maana kabla ya tauba, kabla ya Uislamu walikuwa ni watu wa maasi, walikuwa ni watu wenye kufanya maasi. Mpaka Umar alikuwa akisema, man la ya'rifu al-jahiliya la ya'rifu al-islam, asiyeufahamu ujahili ni nini hawezi akaufahamu vyema Uislamu. Akizungumza hayo kwa sababu wao wameupitia ujahili, wakatubia, wakarudi kwa Allah, wakaufahamu vyema Uislamu. Kwa hiyo wakawa ni watu wema baada ya kutubia, na yale maasi yalopita hayakuwapunguzia chochote kwa wema wao, wala hayajawatia dosari baada ya tauba. Ule ukafiri wao walaofanya haukuwatia dosari katika Uislamu. Ndio maana Bwana Mtume akasema, unasu maadinun maadinu dhahabi wal fidda khiyaruhum fil jahiliya khiyaruhum fil islami idha faqihu fid din. Watu wana thamani kama thamani ya madini ya dhahabu na fedha. Wale walokuwa ni wabora katika ujahili, walipoingia kwenye Uislamu wakawa ni wabora zaidi pale walipoifahamu dini yao. Kwa hiyo tutubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa maasi yote tuliyoyafanya kabla ya Ramadhani, na hivi leo tuko ndani ya Ramadhani, tutubie. Tukitubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi yale maovu hayatotuathiri tena, tutarudi kuwa ni katika watu wema baada ya tauba. Akhira, tumalizie hutuba yetu kwa kusema, waqad thabata fi sahih an nabii sallallahu alayhi wasallama anna Allaha yuhasibu abdahu yawma alqiyama, Allah atamuhisabu mja wake siku ya Kiyama. Fayaridhu alayhi sigharu dhunub, Allah atamuonyesha yale madhambi madogo mja wake alotubia. Allah atamuonyesha yale madhambi madogo, kisha amwambie nimekusamehe, ingia peponi. Lakini wayukhbi'u anhu kibariha, Allah atayaficha yale madhambi makubwa. Fayaqulu, yule mja ataambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, fa'alta kadha wa kadha wa kadha, we ulifanya hili na hili na hili. Anaonyeshwa yale madogo tu. Fayaqulu na'am ya Rabb, atasema ndiyo nimefanya ewe Mola wangu. Wa huwa mushfiqun min kibariha, akiwa anajua kwamba ninayo madhambi makubwa niliyoyafanya, Allah bado hajanitajia. Anakiri haya madogo kwanza, akijua yale makubwa yataniangamiza. Akiwa ana huruma, antadhahara kibari, yasidhihirishwe yale makubwa, asiyaonyeshwe. Unaona? Fayaqulu inni qad ghafartuha lak, Allah atamwambia nimekusamehe haya madogo yote uliyoyafanya.
Wabadaltuka makana sayyi'ata alhasana, na nimebadilisha mahala pa uchafu nimejalia kuwa ni pazuri, kwamba nimefuta yale makosa. Fayaqulu ya rabbi indi kabair, atamwambia Allah, mbona nina madhambi makubwa hujanionyesha? Allah atamwambia qad ghafartu bitaubatik, qad ghafartuha bitaubatik, nimeyasamehe yale yote yalopita kwa tauba yako, ndio maana nimeyaficha, sitataka nikuonyeshe, kwa sababu yale yalikuwa ni muhlikati. Tutubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili tusitiriwe na yale makubwa tuliyofanya. Ij'al au ifrid, jalia mtu akamuasi Allah subhanahu wa ta'ala 50 yauman, akamuasi Allah siku 50 fil masiya, thumma ataa rabbahu 50 yauman, kisha amtii Mola wake kwa siku zingine 50. Laiti ingelikuwa ni wewe ungefanyaje? Ili tufanye uadilifu, itabidi mtu huyo aadhibiwe kwa siku 50 kwa madhambi aliyoyafanya, kisha aneemeshwe kwa siku 50 kwa wema alioutenda. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala lam yaj'al dhalik bihurumatihi, kwa huruma yake sasa yubaddilu sayiati bihasanat, anabadilisha yale mabaya anayabadilisha kuwa ni mazuri. Allah akasema kadhalika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, Allah anabadilisha yale mabaya yao yanakuwa ni mazuri. Yale 50 aloyafanya siku 50 alomuasi Allah inakuwa kama vile hajamuasi, yanabadilika yanageuka kuwa ni mazuri kwa sababu amemtii siku zingine 50. Laiti ingelikuwa wewe uhukumu sasa kama mwanadamu, utasema tumweke jela siku 50 kisha tumtoe siku zingine tena 50 akiwa anastarehe anaburudika. Kadhalika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wafiqna ila alhaqqi wa ila tariqika almustaqim. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma aghith qulubana bil iman wa aghith ardana bil ma'i ya rabbil alamin. Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna. Allahumma la tuhlikna bima fa'ala sufaha'u minna. Allahumma la tuhlikna bima fa'ala sufaha'u minna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun.